Ameendesha V8 ya kwanza, kijana yetu ako na gari mpaka ya 8 million. Anasema nini sasa? Mwambie kwende huko. Yeye ndiye amevaa suti mara ya kwanza, anatuambia nini? Babu amevaa mpaka sasa anavaa jeans, sneaker. Ametosheka na suti bwana. Mwambie akuje polepole. Na kama anataka utamu mwambie akanyage Embakasi East. Na tunamngoja hapa wakati wa rally tutamwonyesha. Sawa sawa, thank you very much kiongozi Babu, na kuheshimu. Na najua tuko pamoja, we will pursue tuhakikishe ya kwamba malengo yako kwa wana Embakasi East imeweza kutimia. Vile uliambiwa zile barabara zinatusumbua, pothole ni mingi, tusaidie. Drainage hizi zimeblock. Tusilete matingatinga zimalizie hawa vijana kazi. Hawa vijana wapate kazi, na pia tuko na sport ndugu. Ulikuwa umeanza vizuri kwa sport. Maandamano nafikiria tumesimamisha kidogo. So juu tumesimamisha kidogo, wacha tusongeshe kidogo ile miradi tuko na, si ndio? Na Babu, nataka kabla umalize tamu yako, tuwekee hata ka polytechnic hapa. Kasaidie hawa vijana. Tuko na nafasi, uko na uwezo ya kuongea na hawa watu wenye hii uwanja, watukatie hata kama ni pale chini. Tuweke ka polytechnic kakusaidia hawa vijana wetu ambao wako chini yako. Then ya mwisho, driving school. Tusaidie tupate hata ka driving school hapa ambayo si za hawa wakora. Kuna vijana wengi hapa wanatamani kazi lakini wanakosa kwa sababu hawana hiyo stakabadhi ya nini? Ya license. So ningeliomba if tunaweza pata nafasi hapa tu establish na tuweke, na itatusaidia sana. Then hawa watu wa maji hapa nataka niwaambie, na ikiwezekana uende uongee na wao. Hawa watu wanatukorogea maji ya chumvi wanatupatia, na wanataka tulipe hiyo maji. Sisi hatutakubali kulipa maji ya chumvi, tunataka tulipe fresh water. Kwa hiyo Babu Owino tusaidie, enda pale. Hiyo mambo wanatuwekea kwa mfereji ya chumvi hatutaki. Sawa sawa. Haya, sababu ya muda wacha niachie hapo, na Mungu awabariki sana.
Mpigie makofi, asante sana. Haya, kuna mmoja wa mwisho tafadhali, mmoja wa mwisho, kuna mzee.